Juba.
Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona.
Muuza maji, muuza maji maji.
Tunamtafuta Panju, tunamtafuta Panju. Popote ulipilola utuambie, tutakupa zawadi. Kama mjui vizuri, je, usikilize msela hapa.
Mweupe, mrefu, matako yamepanda ngwi, ana pua kama chuchuki, ana nini mdomo kama vile naliu, meno kama foleni ya madumu. Yuko hivi mwembamba kama kijiti, mrefu kama mkojo, mweupe pe, afai hata kwa kulumagia meno.
Wewe bwana wewe. Tangaza vizuri sasa.
Sasa si ninatangaza jinsi alivyo sasa hivi, nimekosea nini? Sasa si mrefu kama mkojo.
Sasa mbona unaongea kama nani hivi umelegealegea?
Hata hivi nimechoka bwana. We mtu tunazunguka toka asubuhi, jua kali linatuwakia, tunazunguka tukumtafuta mtu mzima kweli.
Lete hapo. Kumbe wewe nimekulola wako, wewe una roho mbaya wewe. Wako wewe una roho mbaya kweli wewe msela wewe. Sasa nisikilize, tukimpata Panju wewe unaondoka kwenu Maenge, unaondoka hapo ukai kwangu wewe. Mtu una roho mbaya kama nini? Yaani unashinda sasa kumtafuta msela wetu. Wewe unasema umechoka, umechoka chani mtoto wa kiume.
Je, hii ni kweli au naota? Mbona kama naona nimeuzauza fulani hivi.
Ni mimi Ochu.
Sawa. Ehe. Nini kinaendelea sasa hivi kwenye maisha yenu? Kwa sababu nilikuja nyumbani kwenu kukuulizia pale, lakini taarifa nilizozipata yani hazijaniingia akilini kabisa yani.
Pale sisi tumehama. Kuna mambo yalitokea katika familia yetu. Hivyo kwa sasa hatuko sawa kifedha.
Pole sana mpenzi wangu, ila naomba utambue kwamba mimi nipo kwa ajili yako. Kwa hiyo changamoto yote ambayo itakayo kutokea, mimi niko tayari kukusaidia. Kwa hiyo huna haja ya kukata tamaa wala kuhuzunika. Je,
Hapana. Mimi nitakuwa mzigo tu kwako. Nimekuja kukwambia kwamba kwa sasa unabidi uendelee na maisha yako. Maana mimi sio tena hadhi yako.
hivi unawezaje kusema hivyo eh? Kumbuka wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Sina tumaini jingine lolote zaidi yako Ji. Na pia wewe ulinipenda kipindi sina chochote. Hasa inakuwaje mimi nikuache kisa umeingia kwenye changamoto kama hizi? Mimi nakupenda na mapenzi yangu hayawezi kupimwa kwa changamoto ya aina yoyote. Kwa hiyo mimi niko tayari kupambana kwa ajili yako. Naomba usikatishe penzi letu kisa haya matatizo Ji. Tafadhali sana.
Wewe unafikiri mimi hivi nimegima hivi? Unafikiri nini? Njaa? We kweli binadamu wenzako unaweza kutembea naye toka kule, tunatembea tu, mimi ndiye napiga sound bala. Kweli tumepita maduka ya jumla na reja reja, unashindwa kuniambia nyau tuingie pale dukani tupate hata juisi nyeusi pamoja na andazi nitafuni, tuendelee kumtafuta mtu. Kweli una roho mbaya sana wewe.
Kumbe unawaza kula tu eh? Yaani tumetoka tu kuntaa huo tukapita mtaa kule kidogo tu. Haya tunataka tumalizie hapo mbele, unatangaza umechoka, kuchoka chani huko. Wewe una akili eh? Alafu mbona kuna mate hapa? Yaani umejaza mate tu bwana wewe.
Wewe unafikiri kupenda nimechoka, yani ufizi sasa hivi sasa huwezi hata kucontrol mate. Mate yote yanadumkia huko.
Alafu nsela swala linapi kuja kuntafuta nsela mwenzetu tuwe pamoja. Umeelewa? Ndio tusikamane. Wanakisema umoja nje nguvu. Sawe? Sasa wewe mbona unakuwa na mambo kama hayo? Bwana sema wewe utanisinda kuikala pale. Unatafuta pa kwenda. Alafu bora ungepotea wako kuliko kupotea Panju. Tunantafuta Panju, njipopote unakinlola utuambie. Tutakupa zawadi kama zawadi edi zawadi nini?
Ah, wewe bwana si ulisema nani? Ulisema nani? Biskuti na nani na chocolate. Nani?
Tangola vizuri bwana.
Sawa. Na biskuti na chocolate na tunakupa na sabuni ya kuoga na mswaki.
Nje kama mtoto ukilola Panju tunakupa nani kama biskuti na vitu vingine. Tondoke, tondoke tukatangaze mbele twende. Nje tukisema na nini?
Na keki.
Ya nini?
Hiyo ni kadi yangu ya benki. Najua utakuwa unahitaji hela kwa ajili ya masomo na matumizi yako madogo madogo. Sasa hiyo nadhani itakusaidia. Japo kuna hela kidogo, lakini zitakusevu tu kwa hapa na pale. Ila pia mimi nikiwa napiga michongo yangu nikipata hela nitakuwa naweka humo. Kwa hiyo sidhani kama shida ndogo ndogo zitakuwa zinakusumbua ji.
Hapana Ochu. Hii pesa uliweka kwa ajili ya mtaji wa biashara. Hivyo siwezi nikaitumia.
Usijali. Hiyo biashara unataka kuifanya haina thamani kukuzidi wewe Ji. Na pia nataka kuonesha kwamba upendo wangu kwako ni ukweli. Sina upendo wa uongo uongo Ji. Kwa hiyo usijali wala nini. Kaa nayo tu. Niko tayari kukusaidia katika kila hali.
Nakupenda.
Nakupenda pia Ji.
Jamani lelo penzi kidali, nimesusiwa paja, nimesusiwa. Jamani lelo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi, nimezamia kama mtoto.
Mariamu, hebu basi nyamaza. Umenipigia simu huku unalia. Nini kwanza kinaendelea?
Shangazi, sijui nimpe nini mjuba ili alizike. Yaani kidonda changu ndio kwanza kinaenda kupona, na yeye ameenda kukitia chumvi upya kabisa.
Jamani, hebu acha misamiati basi. Hebu niambie kinaendelea nini?
Umeona anachokifanya sasa, eh? Wakati ndo kwanza yuko kwenye matibabu. Hivi shangazi, mjuba kweli ni wa kunifanyia hivyo mimi?
Jamani, hawa wawili wamepatwa na nini? Mjuba si alisema tena hataki kujihusisha na Vinash. Hiki ndio nini sasa?
Mimi hata sielewi mwenzio. Kiukweli nimevurugwa. Nimefunga biashara zangu. Eh? Nimeacha kila kitu kwa sababu yake. Ili mwenzangu anapotumia tiba niwe nampa support. Lakini ndo kwanza kaona majaribio akafanya kwa Vinash. Inaniuma, shangazi, naumia.
Pole sana kwa yaliyokukuta. Hata mimi haijanifurahisha Mariamu.
Alafu alivyokuwa na dharau sasa mjumbe. Hizo picha ametumia kupitia simu yake. Kibaya zaidi nampigia simu yangu apokei. Hivi mimi ananichukuliaje? Au anafikiri siwezi kuishi bila yeye?
Sasa kama anaona siwezi kuishi bila yeye, nafungasha kila kilicho changu na kwenda kuendelea na maisha yangu mbele ya safari huko.
Usiseme hivyo Mariamu, subiri kwanza arudi.
Nisubiri nini tena shangazi? Hata akirudi hawezi kuniambia chochote mimi nikamuelewa.
Inaniuma zaidi muda wangu niliokupa umeupoteza. Nitaificha wapi sura yangu? Ona naumbuka unavonieleleza. Si ulisema mimi na wewe mpaka kiama, ona umebadilika.
Vipi mpenzi? Mbona kama unaonekana hauko sawa? Kuna usalama ulikotoka huko?
Ya, siko sawa. Ni mambo tu ya kikazi yamepita kwa pani akanikwangua. Hivyo siko sawa.
Nyawawa, unajua mimi ni mpenzi wako, kwa hiyo nina haki ya kujua chochote kile ambacho kinakutokea. Naomba kujua umepatwa na shida gani?
Hivi unahisi nikikwambia kitu kilichonikuta unaweza kunisaidia? Hmm? Sinaongea na wewe? Acha nikwambie kitu. Hakuna kitu ambacho sikipendi katika maisha kama kufuatiliwa. Mbona nikija nikiwa na furaha zangu aga uniulize hizo furaha zinatokana na nini? Kwa nikija nikiwa siko vizuri nataka kujua siko vizuri kwa sababu zipi?
Lakini mimi mbona sijauliza kwa ubaya? Nilitaka tu kujua usalama wako.
Usalama wangu kivipi? Usalama wangu? Wewe ni nani? Polisi, FBI au askari magereza? Nisikize wewe mwanamke. Nimekuleta hapa kwangu, jukumu lako ni moja tu, kunipa mimi furaha, sio kuniongezea stress juu ya stress. Hivi unahisi mimi kukuleta hapa kwangu nilikosa mwanamke mwingine wa kuja kuishi hapa? Ha? Katika maisha yangu wasipendi mwanamke mjuaji. Wewe. Sihitaji discussion wala application kwenye mafaili yaliyochanganyikana. I need to be alone.
Wewe Vinash, umenifanya nini? Nakuuliza wewe umenifanya nini?
Nimekunywesha pombe ukalewa, nikafanya nilichokihitaji.
Madam, huyu tayari ameshazima. Hakuna mwanaume anaweza kumpiga busu afika upo timamu akatulia asikufanya chochote.
Basi sawa. Unaweza ukaendelea na shughuli zako. Huyu mwanamke leo akilala kwa picha hizi aniite mbwa. Nimekosea?
We mwanamke, hicho ulichokifanya kitakuja kukugharimu.
Ken, unafanya nini hapa?
Mpenzi wangu, nimekuja kupumzika. Kwa sasa hivi sipo sawa kabisa. Naomba unipe muda. Baadaye nitakueleza.
Ni mara ngapi huwa anakuambia ukitaka kuja kwangu ni lazima upige simu kwanza?
Mwenzio na matatizo. Siwezi kuongea tukiwa tumesimama. Hivyo naomba tukae chini tuweze kuzungumza.
Unieleze nini? Nisikilize kwa makini. Mpenzi wangu leo amekuja na ninamjua vizuri sana, ni mkorofi. Anaweza kukufanya kitu kibaya. Ninaomba utoke kwangu muda huu sasa hivi.
Wewe nimeshakuzoea. Ukiwa upo sawa, wewe unakuwa na visingizio vingi. Alafu kila siku unaniambia mambo ya mpenzi, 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 mpenzi kitu gani? Mpenzi, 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 mpenzi. Zimeshakuwa hadithi za Abunwasi sasa. Mpenzi gani ambaye haonekani? Sami, nimeshakwambia leo na mimi sipo sawa. Kwa hivyo hutaki kunielewa, basi niko chumbani nimepumzika.
Unataka kwenda wapi Ken? Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani ukiambiwa kitu hutaki kuelewa? Si nimekwambia mpenzi wangu yupo ndani? Sasa kwa nini unapenda kuwa king'ang'a? Nisikilize Ken. Siko kwenye masihara. Ninaomba utoke kwangu. Toka kwangu Ken. Toka kwangu.
Wewe Sami, wewe nisikilize basi na wewe nikwambie, nisikilize bana.
Mpenzi, yani una bahati kweli yani. Hapa ilikuwa nusu tu kidogo nitoke. Na kingine usichojua,
Yaani ukinikumbatia huwaga najisikia amani, najisikia ni mtu mwenye furaha, najisikia ni mtu kama watu wengine. Nakupenda sana.
alafu kitu usichojua kingine, wewe ni mwanamke mrembo sana. Najivunia kuwa na wewe.
Mawese.
Lakini mimi sikupendwa, maana wakunipenda taki kunipenda, bado simuoni. Unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya vingi ukijua mimi dhaifu. Tatizo hisia moyo wangu na uchoma, nipumzishe kiama nimekiona. Unaniaminisha ni mimi, unanipenda mimi, kumbe wapo wanaokujua zaidi yangu mimi. Meseji za ufuti na zio.